Utekelezaji wa agizo la kutambua na kufanya tathmini ya nyumba zilizoharibiwa unaendelea kufanywa kwa nia ya kuwafidia ipasavyo. Kwa upande wa fidia, tumeamua kuwa serikali ibebe jukumu la kujenga upya nyumba hizo kwa mujibu wa kiwango cha uharibifu. Nimeagiza Jeshi la Kujenga Taifa lifanye kazi hiyo kupitia shirika lake la uchumi, yani SUMA JKT. Nimeamua hivyo ili kuhakikisha kuwa maisha ya ndugu zetu waliokumbwa na maafa haya yanarejea kuwa ya kawaida mapema iwezekanavyo. Aidha, nimeagiza Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa ishirikiane na ofisi ya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam na kitengo cha maafa cha taifa kwa kuhakikisha kuwa utekelezaji unaanza mapema iwezekanavyo. Ndugu wananchi, Jeshi la Ulinzi wa Wananchi wa Tanzania lilipewa kazi kubwa tatu. Kwanza, madaktari na wauguzi wa jeshi hilo washiriki katika kusaidia kutoa huduma kwa wananchi waliojeruhiwa. Nafurahi na kutoa pongezi kwamba jambo hili limetekelezwa vizuri. Pili, kuokota na kukusanya mabomu ambayo hayakulipuka na vipande vipande vya mabomu yaliyolipuka ambavyo vilikuwepo katika maeneo wanayoishi raia. Kazi hiyo nayo imefanyika na inaendelea kufanyika. Mpaka tarehe 25 wanajeshi wamekusanya zaidi ya mabomu na vipande 3013. Yapo maombi ya wananchi kuwa kasi ya ukusanyaji iongezwe katika maeneo yao. Ujumbe huo umeshafikishwa kwa viongozi wa jeshi na naamini kasi hiyo itaongezwa. Wananchi, jukumu la tatu ambalo ni wajibu wao kufanya ni kuhakikisha kuwa uchunguzi wa kina unafanywa kuhusu chanzo cha milipuko hiyo. Nimearifiwa na mkuu wa majeshi Jenerali Mwamunyange kwa bodi ya uchunguzi imekushaundwa, na wakati huo huo lile agizo la Baraza la Usalama la Taifa kwa wataalamu wa nchi za nje na washirikishwe katika uchunguzi limetekelezwa. Serikali ya Marekani imetoa wataalamu kutoka jeshi lake kusaidia katika uchunguzi huu. Ni imani yangu kwa uchunguzi wa makundi haya mawili, kila moja kwa wakati wake, huenda utusaidia kupata ukweli. Napenda kutumia nafasi hii kuwasihi Watanzania wenzangu kuwa na subira na kuacha tabia ya kueneza uvumi kwenye vijiwe vya kahawa na kwenye vikao vya vinywaji kuhusu chanzo cha milipuko hiyo. Wakati mwingine watu wanageuza dhana zao kuwa ndio ukweli na kupotosha au hata kuwatia hofu wananchi. Wataalamu wamekushafika, kazi imekushaanza, ukweli utajulikana baada ya muda si mrefu. Ndugu wananchi, jambo la pili ninalotaka kulisemea ni hali ya chakula nchini. Kwa jumla, hali ya upatikanaji wa chakula katika maeneo mengi ni ya kuridhisha, isipokuwa katika maeneo machache. Taarifa ya Wizara ya Kilimo, Chakula na Ushirika inaonyesha kwamba kuna akiba ya kutosha ya chakula katika maghala ya serikali, ya wafanyabiashara wakubwa na katika maghala ya wakulima mashambani. Maghala ya Wakala wa Taifa wa Hifadhi ya Chakula, yaani SGR kwa jina maarufu la zamani, yana tani 216,012 za mahindi na mpunga, nafaka ambazo zinatuhakikishia kuwa upungufu wowote wa chakula tutaukabili bila ya matatizo, na kama kutakuwa na haja ya kuagiza kutoka nje tutafanya hivyo. Kiasi hicho ndicho kikubwa kuliko chote kilichowahi kuhifadhiwa tangu hifadhi hiyo kuanzishwa. Na shabaha yetu tuliyojiwekea sasa ni kwamba ifikapo mwaka 2015 tuweze kuhifadhi tani 400,000. Wananchi, katika baadhi ya maeneo nchini kumeanza kujitokeza matatizo ya upungufu wa chakula. Hasa kuanzia mwezi wa Januari ndio hali imeanza kuwa ngumu katika baadhi ya maeneo hayo. Mengi ya maeneo hayo ni yale yanayopata mvua za vuli ambazo bahati mbaya hazikuwa nzuri. Na yapo baadhi ya maeneo mengine nayo yako nje ya msimu wa mvua za vuli lakini yana matatizo. Kwa ajili hiyo imetambulika kuwa halmashauri 36 katika mikoa ya Arusha, Kilimanjaro, Manyara, Morogoro, Mwanza, Shinyanga, Mara, Tabora, Singida, Dodoma, Lindi, Mtwara na Iringa ndiko maeneo mengi yenye upungufu mkubwa. Tayari idhini imekushatoka ya kutolewa tani 760 za chakula kutoka Akiba ya Taifa ya Chakula kwa ajili ya kuhudumia watu wapatao 423,530 walioathiriwa na upungufu wa chakula. Kazi ya kusambaza imeanza na inaendelea. Hadi sasa jumla tani 4822 za chakula cha msaada kimekushatolewa katika mikoa ya Arusha, Iringa, Morogoro na Lindi. Napenda kuwathibitishia kuwa tutafanya kila tuwezalo kuhakikisha kuwa hakuna Mtanzania atakayekufa kwa sababu ya njaa. Tutawahudumia ipasavyo hawa waliokwisha tambulika na wengine watakaojitokeza siku za usoni. Wananchi, kwa sababu ya kukosekana kwa mvua za vuli na mvua kuwa pungufu katika maeneo mengine yanayopata mvua moja, mwelekeo wa hali ya upatikanaji wa chakula sio mzuri sana kwa mwaka huu. Tayari kiasi cha chakula kinachoingia kwenye masoko ya mijini si kingi kama ilivyokuwa siku za nyuma. Hii imekuwa kiini cha bei za vyakula kupanda katika masoko ya mijini. Hivi sasa matumaini yetu yapo kwa Mwenyezi Mungu kujalia mvua za masika zinyeshe vizuri. Kama hilo halitatokea, nchi yetu itakumbwa na tatizo kubwa la upungufu wa chakula na bei za vyakula kuwa kubwa zaidi. Tunajipanga ipasavyo kukabiliana na hali hiyo ili kunusuru maisha ya Watanzania. Na kwa nia ya kupunguza makali ya bei za vyakula, tumeagiza Akiba ya Taifa itumie akiba yake kuwauzia wafanyabiashara wa chakula mijini ili bei za vyakula zisipande sana. Wananchi, jambo la tatu ni bei ya sukari. Hivi karibuni bei ya sukari nchini imekuwa ikipanda kwa kasi kubwa, na katika baadhi ya maeneo nchini bei ya sukari ilifika zaidi ya shilingi 2200 kwa kilo. Nilimwomba Waziri Mkuu kufuatilia kwa karibu tatizo hilo na amefanya hivyo. Alikutana na wadau wote wakiwemo wazalishaji na wasambazaji wa sukari nchini. Kilichobainika ni kuwa bei ya sukari ilipanda sana kwa sababu ya kuwepo upungufu wa sukari katika soko. Upungufu wa sukari katika soko hapa nchini ulikuwa umesababishwa na sukari iliyokuwepo katika maghala ya viwanda vya sukari na maghala ya wafanyabiashara wakubwa wa sukari kutofikishwa kwa wingi madukani kwa hofu ambazo hazikuwa na msingi. Aidha, mahusiano mabaya kati ya wazalishaji viwandani na wafanyabiashara wakubwa wa sukari ilikuwa ni sababu nyingine ya pili. Wenye viwanda wakawa wanatoa kiasi kidogo kuliko kile ambacho wafanyabiashara walichokuwa wanaagiza. Kwa upande wao, wafanyabiashara wakubwa nao wakawa wanasambaza kiasi kidogo kwa madai kuwa wasije kuishiwa kabisa bidhaa hiyo. Katika mazungumzo ya Waziri Mkuu na wadau hao, ilibainika kuwa viwanda na wafanyabiashara wakubwa wanayo sukari ya kutosheleza mahitaji nchini mpaka mwezi Mei. Kutakuwa na uhaba kati ya mwezi Mei na mwezi Juni kutokana na ukweli kwamba viwanda vya sukari nchini husimamisha uzalishaji kuanzia mwezi Februari hadi mwezi Mei kila mwaka. Hiki ni kipindi cha mvua za masika. Miwa kwa kawaida hunyonya maji mengi, hivyo huwa haitoi sukari nyingi. Viwanda hutumia muda huo kusimamisha uzalishaji na kufanya matengenezo ya mitambo. Waziri Mkuu aliagiza sukari yote iliyoko katika maghala itoke mara moja na kufikishwa katika soko ili watu waipate, tena waipate kwa bei iliyo nafuu. Katika mazungumzo ya pamoja, wadau wote hao ilikubalika kabisa kuwa hata kwa maeneo yaliyo mbali na viwanda vya sukari bei haiwezi kuzidi shilingi 1700 kwa kilo. Atakayeuza bei kwa bei kubwa zaidi ya hiyo anadhulumu. Tunataka taarifa zitolewe ili hatua za kinidhamu na kisheria zichukuliwe, ikiwa na pamoja na uwezekano wa kufutiwa leseni ya biashara. Wananchi, kwa ajili ya kuziba pengo la miezi ya Juni na Mei, kibali kimetolewa cha kuagiza tani 50,000 za sukari kutoka nje ya nchi. Tunatarajia kupata tani 12,500 kutoka nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki na tani 37,500 zitatoka nje ya Afrika ya Mashariki. Bahati mbaya sana, kuna upungufu mkubwa sana wa sukari duniani hivi sasa, na kwa ajili hiyo bei imepanda sana kuliko wakati mwingine wote katika miaka hivi karibuni.
Tani moja ya sukari sasa inauzwa tani dola za Kimarekani 900 ikilinganishwa na dola 500 mwaka 2009. Hivyo sukari itakayoingizwa wakati huo itakuwa na bei kubwa. Kwa nia ya kuifanya sukari hiyo iwe na bei ya chini na kuwapa nafuu watumiaji, tumeamua kwamba sukari hiyo haitatozwa ushuru wa forodha. Tutafanya hivyo pia kwa vyakula vyote muhimu tutakavyolazimika kuagiza kutoka nje kwa sababu ya uhaba wa mvua ulioikumba maeneo mengi hapa nchini.